Hey, hey, hey. Tucheze sasa.
Watoto, hamjambo? Habari za jioni, mko salama? Natumai kwamba likizo yenu inaendelea vizuri sana na mnaendelea kujiburudisha na likizo hii fupi ya Agosti. Leo nimekuja na hadithi ya ajabu sana. Nani yuko tayari kusikiliza hadithi hii ya ajabu sana? Who is ready to listen to this amazing and surprising story? If you're ready, sit back, relax, and enjoy this beautiful story. Lakini ghafla, chakula cha Imani kilianza kusonga na kilianza kuongea. Na chakula hiki kilikuwa wapi? Imani alikuwa ameketi mezani na kila akifungua kinywa chake kikaanza kuongea. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Aha. Hivyo leo tunaenda kumsaidia Imani kukabiliana na kifungua chake cha ajabu. Hivyo hadithi yetu leo inaitwa Uasi Mkubwa wa Kiamsha Kinywa. The Great Breakfast Rebellion. Let's start. Imani aliketi kwenye kiti chake cha mezani, miguu ikining'inia na akiimba kwa furaha, akifurahia chakula chake cha asubuhi. Imani sat on her dining chair, legs swinging, and she was also humming. Let me try this, okay? She was also humming happily, admiring her morning feast. Tell me, children, do you love breakfast? Je, huwa unafurahia kiamsha kinywa jinsi ambavyo Imani anafurahia kiamsha kinywa chake? Basi tuendelee ili tuweze kuona ni nini kilifanyika. Do you see how Imani is so happy? Je, tunaweza kuona jinsi ambavyo Imani ana furaha na akiweza kuimba kwa furaha pia. Cheki vyakula vyake. Chapati tamu za duara zimepangwa kama mnara wa dhahabu. Nafaka za kiamsha kinywa zinang'aa kama nyota ndogo zenye msisimko mwingi zaidi. Matango matatu ya kung'aa yanameremeta kana kwamba yanapiga picha ya heshima. Aha, pancake stacks like golden towers. Cereal sparkling like tiny overexcited stars. Three shiny pickles glistening as if posing for a serious portrait. Do you see that? Kila kitu kilihisi tulivu. Kwa kutia shaka tulivu. Everything felt peaceful. Suspiciously peaceful. That is that moment when Imani thought of how everything was really peaceful, but it was really suspicious how peaceful everything was. Let's see what is going to happen. Do you have a clue of what is going to happen here? Or you're just like me who is waiting to see or to know how What is going to happen and to know what the rebellion was about. Mara hiyo paka wake wa chungwa aitwaye Pogo alitua juu ya meza kwa ustadi wa hovo na shujaa aliyesahau nguvu ya uvutano ni nini. Alijitupa kando ya mnara wa pancake na kumtazama Imani aliyepepesa macho. Mkia wake ulipunga kwa utundu. Right then, her orange cat Pogo landed on the table with clumsy grace of superhero who actually forgot what gravity was. He plopped beside the pancake tower and blinked at Imani, tail swishing with mischief. Do you have a cat at home? What has your cat ever done that you felt like, oh, he's going to mess up everything? Do you see how Pogo is looking mischievous? Usijaribu hata kidogo, Imani akaonya. Don't even try it. Ah, Imani warned. Do you know what Pogo wanted to do? Je, unajua kile kitu ambacho Pogo alikuwa anataka kukifanya? Kama unajua au unaweza kukisia, unaweza niandikia kwenye comment section uweze kuniambia ni jambo gani Pogo alikuwa anataka kulifanya au ni utundu upi alikuwa anataka kufanya wakati huo wa kiamsha kinywa katika meza ile ambayo Imani alikuwa ameketi. Did you guess it right? Je, uliweza kukisia vizuri? Imani alijaribu. Angalau akilini mwake. Imani tried it. In her mind, at least. See how that breakfast looks. Sweet, delicious. Hapo ndipo tango la kwanza likatetemeka. Kidogo tu. Imani akaganda. Mkia wa Pogo ukafura ghafla kama brashi ya kusafishia chupa. That was when the first pickle twitched. Oh. Imani froze. Pogo's tail expanded, exploded into a fluffy bottle brush. Tell me, kids, what will you do when you experience such? Hebu niambie watoto, ni nini utaweza kufanya kama jambo hili linaweza kukufanyikia? Please remember to type in the comment section. Tell me what you think you would have done. Oh, lo. Do we see that pickle? Je, tunaweza kuona hii pickle jinsi ambavyo imesimama imara na ina furaha? Tango likajizungusha hadi kusimama. Aha, liliweza kusimama wima na likatoa tabasamu pana sana kana kwamba halikuruhusiwa kabisa. Did you see how it smiled? Yeah.
The pickle rolled upright and gave a grin so wide that it should have been illegal. "Jamani!" Imani akanong'ona. Pogo akaongeza mlio mdogo wa kutetemeka. "Oh no!" Imani said. Pogo added a tiny trembling "Rrrp." Aha. Kabla Imani hajashika chochote, mnara wa pancake ukajinyoosha. Aha, kingo zake za siagi zikajivuta nje kana kwamba zinajiandaa kwa gwaride. "Wanajeshi, simameni!" Pancake wa juu akapaza sauti ya kuigiza kupita kiasi. Pogo akaruka nyuma kwa hofu. Akaangusha kijiko. Before Imani could grab anything, the pancake stack straightened. Oh no. Puffing out buttery edges like it was preparing for a parade. "Soldiers, rise! Soldiers, rise!" The top pancake bellowed in a surprisingly dramatic voice. Pogo leaped back in terror, knocking over a spoon. Tell me, children, what will you do if such happens in the morning when you are taking your breakfast? Hebu niambie, ni nini unaweza fanya kama jambo hili linaweza kufanyikia asubuhi moja nzuri wakati ambapo unakunywa kiamsha kinywa chako? Let's go and see what really happened. Oh, look at the pancake. How it's giving instructions. "Soldiers! Soldiers!" Do you see how he's so energetic? He seems to have a lot of energy. Pancake wakaruka kutoka sahani kwa mkinjo wa kishujaa. Moja akatua sawasawa juu ya kichwa cha Pogo. Natamani sana kuona jinsi ambavyo Pogo atashtuka na kile ambacho atafanya. Pogo akamtazama kwa mshangao wa hofu. Wakati Pancake akatangaza, "Ninamdai paka huyu kwa jina la kifungua kinywa." Pogo akapiga kelele, "Niondokee! Wewe frisbee laini!" The pancake flipped off the plates in heroic arc. One dropped neatly on Pogo's head. Pogo blinked up at it, horrified at the pancake as the pancake around announced, "I claim this cat in the name of breakfast." Pogo, you shrinked. "Get off me, you floppy frisbee!" Aha, hebu tuone picha yake. Do you see how the pancake landed smoothly on Pogo's head? I can imagine how he was feeling at that moment. And I know now, let's see, the syrup, the pancake syrup was all over his head. Na tunaweza kuona Pancake ana furaha zaidi kwa sababu anajua kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Let's see again. Kisha Bakuli la nafaka likatoa bafu kubwa, bafu kwa sauti. Yeah, kwa sauti kubwa. Wingu la viumbe wadogo wa sukari wakatoka kwenye mlipuko. Mabawa yakivuma kama bakuli zinazolia au zinazolilia uasi. Wakalia wakirusha cornflakes kwa shauku ya kishenzi. Pogo akaruka na kujificha nyuma ya Imani. "Waambie mimi ni rafiki, waambie sili nafaka kamwe." Then the cereal bowl burped loudly. A cloud of sugar spritz burst out, wings buzzing like squeaky balloons. "Rebellion," they cried, flinging cornflakes with wild enthusiasm. We see Pogo dove behind Imani. "Tell them I am friendly. Tell them I never eat cereals." I can imagine seeing Pogo's face being terrified with what is really happening. Matango yakajiviringisha mbele kwa shambulio la kuyumba. Yakagonga ubavu wa Pogo. Akateleza juu ya meza kama mpira wa bowling kwenye manyoya. Pancake bado kichwani, hadi Imani akamdaka. "Tulia," akasema. "Hiki ni kiamsha kinywa, si mali ghafi." The pickles rolled forward with wobbly charge, bumping into Pogo's side. He slid across the table like a furry bowling ball, pancake still on his head, until Imani caught him. "Calm down," she said. "It is breakfast, not a villain." Do we still see the pancake on Pogo's head? "Sikubaliani," Pogo akanung'unika. Tango moja likapanda juu ya masharubu yake na kudai aape hatawahi kutafuna tena. Pogo akakodolea macho kwa kuvuka. "Sitafuni matango, natafuna kamba za viatu." "I disagree," Pogo muttered. One pickle climbed onto her whiskers and demanded she promise never to chew again. Pogo went cross-eyed. "I don't chew pickles. I chew shoelaces." Oh, wow. I like what is happening here in this story. Kila kitu kilisimama. Jenerali Pancake akalegea. Au tuseme yani akaongea hoja nzuri. Aha. Uasi ukazimika. Viumbe wa sukari wakaruka kurudi kwenye nafaka. Matango yakajipanga kwa adabu. Pancake akateleza kutoka kwa Pogo kwa plop laini. Everything paused, children. The Pancake General sagged a fair point. The rebellion fizzled. The spirits fluttered back into the cereals.
Pickles lined up politely, and the pancake slid off Pogo with a soft plop, which means that the rebellion ended and they were ready to be eaten for breakfast. Let's see what happens. Do you see the spirits going back to the cereals? Okay. "Kifungua kinywa kina adabu mbaya," Pogo akasema. Imani akacheka hadi mbavu zake zikauma. Kisha kwa utulivu akala nafaka zote kabla hakijabadilisha mawazo. "The breakfast is rude," Pogo said. Imani laughed until her side hurt, then quietly ate her cereals before it changed its mind. So we see, indeed, the rebellion was over and the breakfast was ready to be eaten. Do we see how Pogo is giving Imani a bombastic side eye? Yeah, at least it ended. And Imani was able to eat her breakfast peacefully. Did you like my story? Did you like how the rebellion went? What are the vocabularies you remember from the story? Can you remember some of the few vocabularies from the story? Children, can you remember? How do we say table in Swahili? Please remember to type it on the comment section. How do we say table in Swahili? Type it in the comment section as fast as you can, and I'll be looking at your answers. How do we say chair in Swahili? How do we say chair in Swahili, children? How do we say a spoon in Swahili? How do we say plate in Swahili? And then lastly, how do we say a cat in Swahili? Remember to type your answers in the comment section, as I'll be checking them out to see who got them right and who has been attentive from the beginning of our story to the end. So children, don't forget to like this live, to subscribe, and to share it with your friends so that they can listen to this beautiful story about the Great Breakfast Rebellion, yaani uasi mkubwa wa kiamsha kinywa. Jamani, msisahau, because I also want them to imagine having breakfast that doesn't want to be eaten. But eventually, the rebellion ended, and Imani and her cat Pogo had their breakfast. See you next time for another great story as we learn together. Kwaheri.